Uhali gani mwanafamilia wa Fredy Mastory? Matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kukupa update zile taarifa ambazo zinakuwa zimetrend mitandaoni kwa kila siku. Taarifa hizo hapo basi kuhusu masuperstar wa hapa town. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe kupata taarifa zetu za kila wakati. Bonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata update za kila wakati. Bwana, bila kupoteza muda ni moja kwa moja naweza kupata taarifa hii hapo ikimhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala Frida Masanja. Bwana, taarifa hizi hapa wawili hao wamekuwa wanasikika sana mitandaoni na kutrend for this time kutokana basi na yale ambao wamekuwa wakiyafanya. Kikubwa zaidi ikiwa ni Harmonize alipokuwa akililia penzi lake iliweze kurudi upya kwa bibi Kajala, ikiwemo kuomba msamaha, kuweka bango, kumpelekea maua, kumnunulia gari, pamoja na kumwimbia nyimbo ambayo aliweza kuimba ikienda kwa jina la You, nyimbo ambayo ilikuwa ni moja kwa moja ameweza kumwimbia Kajala. Sasa kwa mafanikio yale ambayo aliweza kuyafanya, aliweza kupata mafanikio kwa hizo nyimbo, kwa nyimbo baada ya kuweza kuimba, hatimaye aliweza kumrudisha Kajala katika mikono iliyo salama kabisa. Ukiangalia ni changamoto kubwa nyingi sana ambazo Harmonize aliweza kukumbana nazo ili mradi basi kuweza kumrudisha Kajala. Changamoto kubwa sana aliyoipitia ni kuweka lile bango kule Mwembe Manyanya kule jijini Dar es Salaam, bango ambalo liweza kugharimu takriban milioni 12, na akiwa ameweza kulilipia katika serikali, yaani katika mapato ambayo ni TRA kwa miezi 6, maana mpaka sasa hivi bango lile lipo. Unaweza kuona ni upendo gani ambao Harmonize anao kwa Kajala. Ametoka pale amekwenda ameweza kununua maua, maua amekaa nayo nyumbani mpaka amenyauka. Aliweza kukosa mtu wa kumpelekea, lakini taarifa zilikuwa zimeshafika kwamba amenunua maua kwa ajili ya Kajala. Baada ya hapo amenunua gari, gari likakosa mtu wa kumpelekea ndani ya muda mfupi, lakini baada ya muda fulani gari liliweza kufika kwa mhusika ambaye ni Kajala. Lakini haikuchukua muda tena Harmonize akaweza kuimba nyimbo iliyoenda kwa jina la You. Ngoma hii hapo bwana ikafanya poa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo moja kwa moja ilionekana Harmonize ikamwimbia Kajala bibi mama wake, mtu ambaye amekuwa akililia penzi lake kwa muda mrefu sana. Sasa mwisho wa siku baada ya kuweza kufanya yote hayo, Harmonize kwa muda mrefu aliweza kupata mafanikio na kuweza kutumia chance moja siku ambayo Kajala alikuwa ameenda kwenye sherehe ama kitchen party cha mtoto Krishi, mtoto wa Jacqueline Wolper. Siku hiyo sasa Harmonize aliweza kutumia mbinu na kuweza kuongea pamoja na Wema Sepetu. Hivyo basi Wema Sepetu ndio aliweza kufanya kazi ya kuweza kumpatanisha Harmonize pamoja na bibi mama wake, nazungumzia Kajala Frida Masanja. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti kusema ukweli. Kwanza ukiangalia party ile ilikuwa ni party ambayo imeweza kujaza watu wengi sana, ukitofautisha na sherehe zingine, kutokana basi ilikuwa ni siku ya party ya mtoto maarufu, mtoto maarufu wa mwigizaji Queen Drama Queen ambaye ni Jacqueline Wolper. Sasa ukitazama katika ile siku ya Jacqueline Wolper pamoja na Kajala Frida Masanja walikuwa wakikwepana sana, kwa kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba walikuwa wanakwepana kutokana basi na kile kisilani ambacho alikuwa nacho Jacqueline Wolper, akiwa na kisilani moyoni cha kuchukuliwa mwanaume, ambapo basi yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutoka na Harmonize, lakini Kajala Masanja baadaye ndo akaja kutoka na Harmonize kwamba aliweza kumvunjia heshima kama ametoka na shemeji yake na mambo mengine kama unavyofahamu. Sasa ilikuwa ni beef kali katika siku hiyo, lakini baada ya kumalizika sherehe ile pale, kama unavyofahamu Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye anaongea na kalia nyingi sana na amekuwa watu wengi sana wanamtumia katika mambo tofauti tofauti. Sasa aliweza kukamilisha mchongo huo hapo na kuweza kuongea na Kajala, hatimaye tu akaweza kumweka sawa na kuweza kumrekebisha kwamba Harmonize ameweza kukosea, ameomba msamaha, amefanya mambo mengi sana ikiwemo kuweka bango, kanunua gari, kanunua ua, kakuimbia nyimbo. Hii inaonyesha kwamba anajutia yale aliyoweza kuyafanya. Sasa Kajala japokuwa alikuwa moyo wake anashindwa kurudisha nyuma, lakini Wema Sepetu aliweza kumuelewa. Hatimaye kesho yake tuliweza kumuona Harmonize akiwa na furaha. Sasa furaha hapo, kumbe tayari alikuwa tayari ni yale majibu ambayo ameweza kuyapata kutoka kwa Wema Sepetu. Sasa taarifa hizi hapo ziliweza kusambaa mitandaoni zikimuonesha Harmonize anaenda nchini Kenya kwenda kupiga show, lakini Kenya aliweza kwenda peke yake, lakini baada ya kwenda peke yake ndani ya siku mbili kumbe alikuwa yupo na Kajala, yani akimaliza show anakutana na Kajala, lakini akiwa kwenye media online alikuwa anaonekana peke yake. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeweza kushangaza leo hii, kitu kikubwa ambacho kimeweza kushangaza baada ya Harmonize kuweza kumaliza show zake kule nchini Kenya na kuweza kurejea nchini Tanzania, kitu kikubwa Harmonize alichoweza kukifanya leo hii ni kitu ambacho hakitakuja kusahaulika. Kitu ambacho kilikuwa kina kisilani kubwa kwa wawili hawa, wanazungumzia Kajala pamoja na Jacqueline Wolper, kama ambavyo nimeweza kukuhadisia na kukupa story kidogo kwamba walikuwa ni watu ambao wana bifu kali sana, mpaka kupelekea kwenye happy birthday ama kwenye kitchen party ya mtoto Krish, mtoto wa Jacqueline Wolper, walikuwa wakikwepana na wakikataa kukaa karibu. Hii kisa yote ikiwa ni kisilani, kwa nini Harmonize kwa nini Kajala aliweza kutoka na Harmonize kama shemeji yake? Hii inaonyesha kwamba yeye mwenyewe alikuwa bado anampenda licha kuwa wameachana naye. Sasa Harmonize alichoweza kukifanya leo hii ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni muungwana. Tuweza kusema kwa namna moja ama nyingine. Licha ya yeye kuweza kupatanishwa na Kajala pamoja licha ya kupatanishwa na Kajala kwa Wema Sepetu kuwa kama vile mtu ambaye ameweza kupatanisha, Harmonize naye leo hii ameweza kuwapatanisha Jacqueline Wolper pamoja na Kajala. Alichoweza kukifanya ni kuweza kumwalika Jacqueline Wolper nyumbani kwake akiwa na Kajala. Sasa ameweza kuandaa maua ambayo aliweza kuwagaia na kuweza kuwasuluhisha, kama picha hiyo ambayo unaiona imetrend mitandaoni asubuhi ya leo, ikionyesha wawili hawa, yaani Jacqueline Wolper pamoja na Kajala, tayari ule ugomvi wao umeshakwisha. Na hii imesababishwa na Harmonize ambaye ameweza kufanya yote haya kwa kuweza kusuluhisha. Sasa tuweze kufahamu ni namna gani ama maneno gani ambayo ameweza kuwaambia ama ameweza kusuluhisha nini, lakini kikubwa ni kwamba picha hii inaonyesha ni watu wawili hao hapo kwenye katika taswira ya furaha kabisa, pamoja na Harmonize kama unavyomuona anaonekana ni mtu mwenye furaha kabisa ambaye naye ameshikilia ua la upendo baada ya kuweza kuwaunganisha hawa. Maoni yamekuwa ni mengi mitandaoni, wengi wakidai Harmonize amekuwa ni shujaa, wengi wao wakizidi kumpongeza Harmonize kwa yale ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya. Wengi wao wakimpongeza kwa kurudisha penzi lake na Kajala, kwamba ilikuwa ni kapo nzuri yeye na pamoja na Kajala ilikuwa ni kapo moja nzuri sana. Wengi wakizidi kuendelea kusema Harmonize atabaki kuwa Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye hakati tamaa. Wengi wakisema kwamba jeshi, Harmonize Konde Boy jeshi kweli, wewe ndio jeshi, umekuwa ni mtu ambaye hukati tamaa. Sasa nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.